Ateuliwa kuwa jaji wa mahakama ya upeo. Mapema hii leo, Ouko, Jaji Joseph Sergon na Alice Yano walifika mbele ya jopo la tume ya huduma za mahakama nchini JSC kueleza mbona wako tayari kushika usukani kama wakuu wa idara hiyo. Jina lake linawasilishwa kwa rais kisha kupigwa msasa na wabunge kabla ya kuidhinishwa.
Attempt at that time, because this issue has become, we keep saying that it has become a tired story where we keep talking about it, and we are all guilty appeal.
Kufuatia kustaafu kwa aliyekuwa jaji wa mahakama ya upeo Profesa Jackton Boma Ojwang, siku ya Jumatatu tume ya huduma za mahakama nchini iliwapiga msasa wale waliokuwa wanawania kujaza pengo iliyoachwa na Profesa Ojwang na shughuli mzima kukamilika hii leo, huku aliyekuwa jaji wa mahakama ya rufaa William Ouko akiteuliwa kumrithi Jaji Ojwang.
What I noted is that in the High Court, the former president never put any responses. He never.
Jina lake litawasilishwa rasmi kwa Rais Uhuru Kenyatta, kisha baadaye kuelekea bungeni kupigwa msasa na kupitishwa kabla ya kutangazwa kuwa jaji wa mahakama ya upeo.
I'm aware. It's been a while. I can't remember very clearly
Kabla ya kupanda ngazi, Jaji Ouko alianza kazi katika mashorobo ya haki.
the decision. Thinking also of something that is in our laws that has been only tried once or twice.
Anasema atafanya juu chini kupunguza mrundiko wa visa vya kesi kuchukua muda mrefu zaidi kabla ya kusikizwa kotini.
That is the Commissioner of Oversight.
Ouko vilevile amekiri kuwa ufisadi umekita mizizi hadi kwenye idara ya mahakama.
It's a booklet. Sat in many committees, gone through many positions.
William Ouko alibwagwa katika kinyang'anyiro cha kuwa jaji mkuu na Martha Koome, kisha akaomba kuwa jaji wa mahakama ya upeo ambapo alimenyana na Jaji Said Chitembwe, Ndume Nderi, Marete Njagi, Alice.
Judge, Honorable Judge, Means I very carefully this morning. It's been a while.